Tayari pamependeza zaidi. Mzee karibu sana bwana.
Asante sana bwana.
Upo bwana, mimi nilijua ninaona location mara Morocco. Bwana wewe bwana, mitandao hii. Karibu sana kwenye studio zetu.
Sasa si safari ya siku moja tu.
Ah, ni safari kweli.
Ni umekamilisha jambo unarudi.
Ndio. Jessica Ahmed yuko hapa. Na ukiangalia pale shughuli ipo hapa.
Karibu sana Ahmed.
Jezi ya timu ya taifa, bendera ya timu ya taifa. Mambo ni mazuri. Jessica karibu sana, nikuachie shughuli.
Mimi nashukuru kwanza Ahmed, karibu. Watanzania watakuwa wametamani kukuona na walivyosikia upo, bila shaka walikuwa wanatamani kusikia kile ambacho umekuja nacho, na sisi tuliwaambia leo umekuja hapa kwa ajili ya Taifa Stars. Hamasa zimeanza, mambo yako vizuri kabisa, na naona kabisa umekuja na kikundi cha Watanzania wazalendo ambao mara kadhaa wamekuwa wakijitokeza au mara zote wamekuwa wakijitokeza. Karibu sana uzungumze na Watanzania.
Kwanza usiniite brother.
Ah, no, sijakuita brother. Au nimesema brother?
Niite tu. Umeanza na brother.
Kwani unataka kusemaje?
Oho.
Ah, niite tu Ahmed inatosha.
Hapana, huyu sio brother wangu.
Ah, okay. Ah, okay.
Huyu sio bro wangu.
Ni nini?
Huyu ni Ahmed Ally.
Ah, okay.
Familia.
Maanake ukimuita brother unakuwa umeweka low block.
Nimeweka limitation.
Umedefend kwa low block.
Unanipangia mabeki.
Ah, okay. Ah, okay.
Sababisha mechi inakuwa ngumu.
Sawa, Ahmed Ally, karibu uzungumze na Watanzania ambao wanakusikiliza hivi sasa.
Tunashukuru sana Crown kwa kutupa nafasi ya kuizungumzia timu ya taifa ya Tanzania, lakini kuzungumzia michuano ya CHAN kwa ujumla. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwapongeza Crown, mmekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuipa nafasi timu ya taifa ya Tanzania. Niseme tu kwamba mwamko mdogo ambao tunauona hasa kwenye eneo la mashabiki unachagizwa pia na vyombo vyetu vya habari kutoipa nafasi ya kutosha timu ya taifa ya Tanzania, kutonadi mema na mazuri ya timu ya taifa ya Tanzania, na ndio maana naona mwitikio umekuwa mdogo. Lakini kwa Crown nyinyi imekuwa tofauti. Nimekuwa nikiwafuatilia kwenye kila show. Kwanza mnaanza na Stars, baada hapo ndio mnakuja na mambo mengine ya umuhimu. Kwa hiyo kwa hilo hongereni sana.
Nashukuru sana.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuizungumzia timu ya taifa ya Tanzania, nikiwa nimeambatana na wapambanaji wenzangu hapa ambao wamekuja na wenyewe kuchagiza katika jambo hili.
Ndio. Ndio.
Lakini niseme wazi tu kwamba hawa ni wachache, ni wateule ambao wameteuliwa kuja kufanya kazi hii kutokana na moyo wao wa kujitoa. Haimaanishi kwamba wao ndo wana wajibu wa kufanya kila kitu kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Huu ni wajibu wa kila Mtanzania. Ijumaa tuna jambo kubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya robo finali ya michuano ya CHAN dhidi ya Morocco. Hapa kuna vitu viwili.